Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea na darsa yetu katika kipindi kilicho bora kabisa kinachosema hifdhu sihhati lmawjuda wa raddu sihhati lmafquda, kwa maana kuilinda afya uliokuwa nayo na ni vipi utaweza kuirejesha afya iliyotoweka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasisi kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Allahumma amin. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tutakwenda kutazama amradul borostata wa ilajuha, kwa maana maradhi ya prostate au tezi dume na matibabu yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani hii tezi dume kwa lugha nyingine tunasema si maradhi, bali kwa kila mwanamume yanaweza kumpata katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa tutakwenda kutazama amradul borostata wa ilajuha, kwa maana maradhi ya prostate na matibabu yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tulipokuwa pale Ghazali Muslim School, mashekhe zetu walitusomesha wakasema, tu'tabaru ghuddatul borostata wa kuthratul hadithi anha min amradil asri bal asbahat hajis tuarriqu alkathirina minan nas khususan kibara sinni wa man yuanuna min iltihabati almasaliki albawliyati almutakarrira. Mashekhe zetu walituambia hivyo, walisema imefahamika au inazingatiwa hii tezi ambayo inayoitwa prostate au tezi dume, wa kuthratul hadithi anha, na wingi wa kuzungumziwa sana hii tezi dume, min amradhil asri, ni katika maradhi ya nyakati tulizo nazo katika hali za namna hiyo, yani nyakati za sasa, maradhi ya prostate au tezi dume ndiyo habari ya Mjini katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa hapo? Bal asbahat hajis, kama hilo halitoshi, maradhi haya yamekuwa ni tishio. Yamekuwa ni nini? Ni tishio. Tuariqu lkathirina minan nas, yakileta madhara kwa watu wengi kabisa katika dunia hii, hususan hasa hasa wale ambao waliosibiwa sana na maradhi haya, kibara sin, ni watu wenye umri mkubwa, yani kuanzia miaka 40 kwenda mbele. Hawa wanaweza wakapatwa na amradhul borostat, maradhi ya tezi dume katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Waman yuanuna min iltihabati almasaliki albauliyati almutakarrira, lakini kuna wale watu ambao wana matatizo katika njia za mkojo, yani zinajirejea rejea mashakil katika njia za mkojo. Hawa pia wanawezekana wakawa na hatari ya kupatwa na maradhi ya prostate au tezi dume katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda sawa? Ndio mambo yapo katika hali za namna hiyo. Jambo la kwanza kabisa, Sheikh Umar Himidi Mkunda katika darsa ambazo alizokuwa akitufundisha mara kadhaa alikuwa anatuambia ni vema watu tuanze na aslul masala, asili ya jambo lenyewe husika katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Sasa twende tukaitazame ghuddatul borostata wa wadhifatuha, kwa maana hii tezi dume na baadhi tu ya kazi zake. Tutatazama baadhi tu ya kazi zake hii tezi dume, ili tuje tuone mtu anapopatwa na maradhi haya ya tezi dume anakuwaje, na je, baada ya kuwa katika hali za namna hiyo tutamshauri ale nini, lakini afanye nini ili atibie kikamilifu maradhi ya prostate au tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa mzee? Ndio mambo yako hivyo. Tunasema alborostata ghuddatun taqa'u asfala almathannati mubashara tuhitu biqanati majra albawli wa huwa alanbubu alladhi yanqulu albawla min almathannati ila khariji aljismi wa tufrizu alborostata as-sa'ila almanawiyya watasubbuhu dakhila majra albawli liyakuna bidhalika alwasatu as-sailu alladhi tahtajuhu khalaya alhayawanati almanawiyya litaghdhiyatiha wakadhalika hatta tuqdhifa kharija aljismi. Anasema hii prostate kwa maana tezi dume ni tezi ambayo inayopatikana asfalal mathanna, chini ya kibofu cha mkojo. Yani tezi dume inapatikana hapa chini ya kibofu cha mkojo mubasharatan, moja kwa moja. Maanake kutoka tu kibofu cha mkojo kinachofuatia ni nini? Ni tezi dume. Tunakwenda sawa? Ndio inapatikana kwako pamoja na kwangu na kwa mwanamume yoyote, yuko hivyo katika hali za namna hiyo. Yani kibofu cha mkojo, alafu inakuja nini? Prostate au almutha, kwa maana tezi dume hiyo, sawa. Na hii tezi inakuwa nini? Tuhitu biqanati majra albaul, ambayo tezi hiyo imezunguka ule mrija wa kutokea mkojo. Yani tezi dume imezunguka ule mrija wa kupitishia mkojo kwenda katika ihlil, ili kuja katika sehemu ya kiume na kutolewa nje katika hali za namna hiyo, na ndio sehemu hiyo ambayo inapitisha mbegu za kiume. Tunakwenda sawa hapo? Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo tuhitu biqanati majra albaul, imezunguka katika sehemu au katika mrija ambao unaopitisha nini? Mkojo katika hali ya aina moja au nyingine. Na ndio maana tunasema wa huwa al-ambubu, nazo hizi qanatu majra albauli ni nini? Nalo ni bomba au mrija alladhi yanqulu albaula, Ambao unaochukua nini? Mkojo, minal mathannati, kutoka katika kibofu cha mkojo, ila kharijil jismi, kutoa nje ya mwili wa mwanadamu. Tunakwenda sawa? Sasa kuna vitu vinavyoitwa tadahumul borostat, yani kuna ile prostate inaweza ikafanyaje? Ikavimba. Ikivimba hii prostate, kwa maana tezi dume, inafanya dhaghta, yani inakwenda kugandamiza katika majra albaul, zile njia za nini? Za mkojo. Kwa hiyo ikishagandamiza zile njia zinaziba, zikiziba zile njia za mkojo, utaona huyu mtu kukojoa kwake kunakuwa kwa tabu, kwa maumivu na mfano wa hayo. Tutayaona mbele katika darsa yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hii qanat ni nini? Wa huwa al-ambubu alladhi, nao ni mrija ambao yanqulu albaula, unaobeba nini? Mkojo, minal mathanat, kutoka katika kibofu cha mkojo, ila khariji ljismi, na kutoa nje ya mwili wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Haya, watufrizu lborostata saila almanawiya, lakini prostate huwa inatoa asili ya majimaji, sawa, asili ya majimaji, ambapo haya majimaji ndo ambayo hutengenezewa kwayo alhayawanatul manawiya, kwa maana zile chromosomes biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Watasubbuhu dakhila majra albauli liyakuna bidhalika alwasatu sailu alladhi tahtajuhu khalaya alhayawanati almanawiya. Lakini na uyachukua haya maji maji prostate, hufanyaje? Huyamimina hayo maji dakhila majra albauli, ndani ya njia za mkojo, kwa maana katika ule mrija wa mkojo ndio hupelekwa yale maji maji katika maeneo hayo, ili iwe nini? Liyakuna bidhalika alwasatu assailu, ili iwe katika hali ya namna hiyo ya kwamba haya maji maji iwe ni sawa na mtukati, sawa, alladhi ambaye tahtajuhu khalaya alhayawanati almanawiya, ambao zile chembe chembe au zile hayawanatul manawi zinahitaji kupatikana asili ya majimaji ili ziwe hai na mambo yaweze kuwa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Umar bin Himidi Mkunda yeye alikuwa anatuambia ukitaka kuanza jambo ni vema uanze mwanzo na aslul masala, ili uweze kujua unachokifanya ni kitu gani, mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Kwa hiyo yale maji maji yanakuwa ni sawa na mtukati ambayo yanahitajika katika zile hayawanatul manawi, kwa maana zile chromosomes, litaghadhiyatiha, kwa ajili ya kutengeneza kuwa ni chakula chake. Tunakwenda sawa hapo? Kwa yale majimaji yanakuja kutengeneza kuwa ni nini? Chakula chake. Yanazalishwa wapi? Katika almutha, kwa maana prostate, sawa, tezi dume. Sasa katika hali ya namna hiyo, wakadhalika hata takdhifa kharija aljismi, na hii mpaka itapelekea mtu anapokuwa katika kushiriki tendo la ndoa ana uwezo wa kutoka zile mbegu. Kwa nini? Kwa kasi ya kuendelea mbele. Kinachofanya ni almutha, ujue ni prostate ndio inashughulika na masuala hayo, ili mambo yaweze kuwa mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Hapo tunaelewana vizuri eh? Haya, sasa katika mazingira kama haya inawezekana hii tezi sasa ikapata madhara, ikapatwa na kitu kinachoitwa tadahumul borostat, kuvimba kwa ile tezi yenyewe. Hapo pataleta madhara kwa huyu mwanadamu. Ndio darsa tutakokuja kuliona siku ya kesho, inavimbaje ile prostate na sababu za kuvimba kwake ni nini, na inapovimba inakwenda kugandamiza ule majra alhawa, yani ile pipe, kwa maana ule mrija wa mkojo, majra albauli, ule mrija wa mkojo unakwenda unagandamizwa. Ndio utaona mtu hata akienda haja ndogo mkojo hauishi, unatoka kidogo alafu unabakia katika kibofu cha mkojo, au unatoka kwa maumivu na kwa tabu, kwa sababu zile njia dhayiq zimekuwa zimebana sana katika hali ya namna hiyo, kutokana na ile tezi yenyewe.
Sasa huyu mtu ambaye atakayepatwa na kuvimba kwa tezi, kuna vimbaje vimbaje mwanzo, na kunawezaje kwenda kugandamiza mrija wa mkojo? Lakini pili, unawezaje kufanya kwa mujibu wa taratibu ili uweze kunusurika na mashakili haya, kutibu kiukamilifu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hilo ndilo darsa litakalofata baada ya darsa hili la mwanzo. Ni muhimu sana kuyajua haya mambo harfian, yani nje ndani, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora insha Allah. Na mwisho kabisa niseme ya Rab, Mwenyezi Mungu, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Rabbi, haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Atibbul Badil wa Mujizatul Istishfa cha bwana mkubwa Majda Muhammad Ash-Shahawa, kilichofanyiwa tahqiqi na Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi. Huyu ni khabirul a'shab, ni mtaalamu katika sala zima la maabara inayochunguza mimea ya aina mbalimbali kwa ajili ya kurejesha afya katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo wale wazee wa PDF kitafute katika PDF zenu huko utakipata, lakini inshallah nafikiri madukani unaweza ukavipata, ingawa kwa tabu tabu, lakini unaweza ukakipata insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika darsa namba 2, prostate au tezi dume inavimbaje, nini sababu za kuvimba na vyakula gani mujarab kwako unusurike na mashakili haya biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.